Kutimia mpaka upate shamba. Kuna mambo inapaswa kutimia mpaka uwe mwanaume bomba na uwe mwanamke bomba na uwe mtu wa imani. Kuna mambo inapaswa kutimia ili uwe tajiri. Kuna mambo inapaswa kutimia ili uwe bilionea. Kuna mambo inapaswa kutimia ili uinuliwe juu. Kuna mambo inapaswa kutimia. Maandiko inaniambia kuna venye itatimia, wachawi wataondoka. Kuna venye itatimia, waganga wataondoka hapa. Kuna venye itatimia, madawa itaisha nguvu hapa, na itachomeka kwa jina la Yesu. Kuna venye itatimia, watoto hapa watasoma. Kuna venye itatimia, watu watafungua biashara, walioanza biashara zikafika mahali zikaanguka. Mambo yatatimia, mambo yatatimia. Wapende wasipende, utarudi kwa biashara yako. Wapende wasipende, unarudi kwa biashara yako. Wapende wasipende, unarudi kwa ndoa yako. Wapende wasipende, unarudi kwa mali yako. Hautaacha hiyo shamba, hautaacha hiyo ploti. Yesu amenituma kutimiza maneno, kutimiza maneno, kutimiza maneno. Brother, acha nikwambie, kuna watu wanaishi Jomvu, lakini mambo yao haijawahi timia. Wakipanga mikakati haijawahi timia, wakianza kazi haijawahi timia, wakianza shughuli haijawahi timia. Na si ni wewe unanisikia, hiyo mambo yako ambayo yalikataa kutimia, ninakuuliza swali, aliyekuroga ni nani? Aliyekulaani ni nani? Aliyekufunga ni nani? Hata kama ulifungwa, hata kama ulilaaniwa, maandiko inaniambia neno lilitimia na hili linatimia. Jioni ya leo, kwa majira ya leo, neno litatimia, neno litatimia mpaka ujenge nyumba, neno litatimia mpaka uzae watoto, neno litatimia mpaka uinuliwe, usile kwa viwango, usile kwa viwango, usile kwa viwango. Nabii Isaya anasema ya kwamba neno la Bwana litatimia. Maneno ya shetani tumekuja kukataa, hayatatimia tena. Maneno ya wachawi tumekuja kukataa, hayatatimia tena. Maneno ya majini hayatatimia tena. Tumekuja kukataa maneno ya laana, tumekuja kukataa, hayatatimia tena. Maneno ya premature death, premature death, maneno ya stagnation haitatimia tena. Maneno ya divorce haitatimia tena. Inaondolewa, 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 inaondolewa. Habari njema ndio hiyo. Nabii Isaya anasema ya kwamba neno la Bwana lilitimia. Inatangaza mambo ya Mungu yatimie kwa nyumba yako, mambo ya Jehova inatimie. Kwa maneno si ya waganga kutimia, si ya wachawi kutimia, si ya huyo jirani, huyo jirani, huyo jirani aliyekukataa, aliyekuroga, aliyekufunga, unatangaza atashindwa, atashindwa, atashindwa. Huyo jirani aliyekulia, huyo jirani aliyekuroga, huyo jirani aliyekulaani, huyo jirani aliyekuonyesha ataondoka, ataondoka. Sema Jesus.
Washindwe kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Wachawi waende hasara.
Amen.
Waende hasara,
Amen.
waende hasara leo, siku 3 za hasara.
Yes. Amen.
Isaya akasema hatutalala kabisa, tutahubiri, tutahubiri kama vile Yesu alihubiri, kama kawa, tutawafungua watu kabisa kama vile Yesu alifungua watu mabati, tutafukuza majini
Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
tutafukuza uchawi tutakimbiza waganga Na hapa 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 tutakuwa tuna kampeni.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina
Neno la Bwana, neno la Bwana